Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara kwa kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Leo ni Agosti 12 mwaka 2026 ambapo kesi ya uhaini dhidi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ikiwa inaendelea katika Mahakama Kuu ya Dar es Salaam, ambapo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea kufanya cross examination shahidi wa jamhuri ambaye ni ACP Amina Mahamba. Jana tulishia pati namba 231, so leo tunaendelea na pati namba 232. Imepigwa High Court. Majaji wameingia hapo watatu kama kawaida yao. Mtuhumiwa naye ameingia, japo leo askari magereza wamemzonga sana ili asalimiane na watu. Mtuhumiwa yaani Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu amechukua nafasi yake na shahidi Amina Mahamba amekaa katika kizimba tayari. Karani anaita kesi kwa namba yake, Jamhuri dhidi ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mawakili wa serikali wanaongozwa na Juae Katunga, Job Mrema, Cuthbert Mbilingi na Winiwa Kasara. Majaji wanamuuliza mtuhumiwa kama yupo tayari. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaomba kufanya consultation toka kwa mawakili wake au researchers. Majaji wanamruhusu. Mawakili wake Nashon Nkungu na Sister Alois wanainuka na kumsogelea kizimbani kumconsulti Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu wanateta kama dakika 5 hivi, kisha wanarudi kukaa kwenye viti vyao. Jaji anamkumbusha shahidi kuwa bado yupo chini ya kiapo. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaruhusiwa aanze kumhoji shahidi. Anamwambia leo hana maswali mengi sana. Anamuuliza kama alivyodhamiria kuwa maelezo yake aliyotoa alidhamiria yaaminiwe kama ushahidi wa kweli. SP Amina Mahamba anajibu kwamba ndiyo alidhamiria. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anamuuliza, ulidhaminia kuwa maelezo yako ulitoa kule polisi, ulidhamiria kuwa maelezo yako uliotoa kule polisi yawe ushahidi mahakamani? Anamjibu kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema I'm typing up the loose end. Anamuuliza kuhusu wale mashahidi waliofichwa waliotolewa mikoani. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema swali la kwanza, eneo hilo unakumbuka ulisema kwamba hana mashahidi waliofichwa, ni watu waliokamatwa ni polisi, ni kweli waliokamatwa wakapanga njama? ASP Amina Mahamba anasema sio tu kupanga nia, ni kuhamasisha pia. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anamuuliza walipokamatwa walikiri polisi kupanga kufanya njama na vurugu uchaguzi na kudhihirika ni kweli? ACP Amina Mahamba anasema hayo yalikuwa ni makosa ya jinai. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anamuuliza tena, uliwakalili kwa maandishi? ASP Mahamba anasema sahihi. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anamuuliza tena, waeleze majaji hizo tuhuma za jinai mlizowakamatia zilidhihirishia wapi? ACP Amina anasema waheshimiwa, rejea maelezo yangu ya siku ya kwanza kuwa baada ya watu hao kukamatwa tuliitisha jalada tukasoma tukapitia. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anamuuliza, umeelewa swali langu shahidi? Anasema nimesema sitaki kupoteza muda, nataka kutumia nusu saa. Katunga anainuka anasema kabla hujasema chochote Mheshimiwa Lissu anakuambia kaa. Katunga anasema si jukumu la Mheshimiwa Lissu kuambia akae chini. Mheshimiwa Lissu anakubali na kumwelewa shahidi kuwa akiuliza swali anataka jibu, si hotuba. Mheshimiwa Lissu anauliza kuwa hizo tuhuma ulizopanga njama ziliishia wapi? ACP Amina Mahamba anasema baada ya kupitia majarada. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, kweli kuwa Mlimfutia kesi, mliwafutia kesi wote? ACP Amina Mahamba anasema sahihi. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anamuuliza tena, tuanze na Dar es Salaam mwaka 2000 na tuanze Dar es Salaam tarehe 29 mwezi wa 10 kulitokea vurugu zilizoua watu 130 na 182. ACP Amina Mahamba anasema mimi sio msemaji wa jeshi la polisi, hizo ni taarifa nyeti. Kwa mujibu wa tume ya Jaji Chande, watu 182 waliuawa Dar es Salaam. ACP Amina Mahamba anasema si kweli. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anamuuliza katika wale watu waliokamatwa wapo waliotoka Arusha? ACP Amina Mahamba anasema kweli. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema katika wale waliokamatwa wapo waliotoka Arusha. ACP Amina Mahamba anasema kweli. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema walikiri kupanga uhalifu, kupiga watu na kadhalika na mkawaachia. ACP Amina Mahamba anasema akakaa kimya. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema siku ya uchaguzi tarehe 29 kwa mujibu wa tume ya Jaji Chande waliouawa watu 53 Arusha, watu ambao walikuwa mnajua walichopanga mkawaachia wakaenda kutekeleza hayo. ACP Amina Mahamba anasema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema twende Mbeya. Kuna watu waliokamatwa Mbeya walisema wamepanga kufanya vurugu kwenye uchaguzi, watapiga watu mawe, wakakiri, halafu mkawafutia mashtaka. Kweli si kweli? ACP Amina Mahamba anasema kweli. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anamuuliza Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, jumla ya watu waliouawa ni 315. Eleza kama kuna mkuu wa polisi au DC alichukua hatua kwa uzembe wa maafa hayo. SP Amina Mahamba anasema sina hakika kama kuna aliyechukuliwa hatua. Pati namba 233 itaendelea kwenye post inayofuata. Katika pati namba 233 hapa kuna vitu vingi, majibizano ambayo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na ACP Amina Mahamba. Pati namba 233 ikiwa inaendelea, Mheshimiwa Lissu anaendelea kumfanyia a close examination shahidi wa Jamhuri ACP Amina Mahamba. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema eleza kama hao waliosema watafanya vurugu wakaachiwa na wakaenda kweli kufanya vurugu, kama kuna hata mmoja aliyechukuliwa hatua. SP Amina Mahamba anasema akakaa kimya. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema kimya maana yake nini? Hakuchukua hatua? SP Amina Mahamba anasema hapana, nimeona unakunywa maji. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema nimekunywa kahawa. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema mkoa wa Mwanza Oktoba 29, kwa mujibu wa ripoti ya Jaji Chande waliouawa ni 90, watu 90. Eleza kama Mwanza ina RPC. ACP Amina Mahamba anasema yupo. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema yule ambaye yupo kwenye vyombo vya habari kila siku hata gerezani anasikika, anaitwa Mtafungwa. ACP Amina Mahamba anasema ndio. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema kwa mikoa minne watu 405 kwa mujibu wa taarifa ya Jaji Chande kuna aliyechukuliwa hatua. SP Amina Mahamba anasema sina taarifa. Mheshimiwa Lissu anamuuliza kwa mikoa saba ni Songea tu mlipopewa taarifa kuwa mtafanya vurugu? ACP Amina Mahamba anasema ndio, lakini waliachiwa kwa mujibu wa taarifa ya sheria. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema waeleze majaji kama wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao hawakuripotiwa wamechukuliwa hatua kwa maafa yaliyotokea. ACP Amina Mahamba anasema sina uhakika. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema mara ya mwisho watu waliuawa kwa vyombo kiasi kikubwa hivyo ni mwaka 1905 kwenye vita vya Majimaji. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaendelea kueleza awamu zote watu waliouawa kiasi iko kama ndani ya wiki moja ya Samia waliouawa watu wengi sana.
Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anaelekeza kwenye ushahidi wa video, kwenye ushahidi wao kuhusiana na video ulisema wewe na timu yako baada ya wewe kupanga timu zako tatu. Je, video mlizoangalia ilikuwa mtandaoni au ilikuwa kwenye memory card au ile iliyokuwa kwenye flash? ASP Amina Mahamba anasema tuliangalia ile ya kwenye mtandao, yani YouTube. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema nitakuwa sahihi kusema hamkuangalia ile video kwenye flash wala kwenye memory card. ASP Amina Mahamba anasema hizo hatukuangalia. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema nitakuwa sahihi nikisema pengine flash au memory card huenda hazikuwa hata na video hizo. ASP Amina Mahamba anasema sio kweli. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema umejuaje wakati hukuangalia? Waeleza majaji ulijuaje ilikuwa kwenye flash disk wakati hukuwa? ASP Amina Mahamba anasema ASP Amina Mahamba anakwepa. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anarudia swali lake, shahidi umejuaje? ASP Amina Mahamba anasema wenzangu Kaya na wengine walipakua hizo video kuweka kwenye flash. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akamuuliza swali langu, wewe umejuaje kama zipo wakati hakuziona? ASP Amina Mahamba anasema jibu kitaalam sasa. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anakatiza jibu lake la swali lake. ASP Amina Mahamba anasema ngoja nijibu basi. Nimefahamu kupitia taarifa za uchunguzi. Mheshimiwa Lissu anasema hiyo taarifa ipo mahakamani kama kielelezo. ASP Amina Mahamba ASP Amina Mahamba amekaa kimya. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema mimi ninachokijua taarifa iliyokataliwa hapa mahakamani sababu haikuandaliwa na mtaalamu. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema mpaka sasa wewe ni shahidi wa 16 na nyie wote hamkuna hata mmoja aliyewasilisha ushahidi wa video, taarifa ya uchunguzi wala nyaraka yote hakuna. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema nyaraka zote zilizoingia mahakamani ni ushahidi wangu mpaka sasa hakuna kielelezo chochote zaidi ya stori kwenye kesi hiyo. ASP Amina Mahamba, sina kumbukumbu. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema mkutano wangu uliozungumzia katiba mpya. ASP Amina Mahamba anasema anakataa. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema waeleze majaji kama unafahamu madai ya katiba mpya na mfumo huru wa uchaguzi ni madai yaliyopo kwa miaka 32, 35 hapa Tanzania. ASP Amina Mahamba anasema sifahamu. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema eleza kama unafahamu au haufahamu kuwa tume ya Jaji Nyalali ilipendekeza itungwe katiba mpya itakapofika mwaka 1993. ACP Amina Mahamba anasema sijawahi kupitia. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema kama mapendekezo hayo yalikataliwa na Mwinyi. ACP Amina Mahamba anasema sifahamu. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anasema Mkapa aliunda tume iliyoongozwa na Jaji Kisanga na akapendekeza kuwa na katiba mpya, halafu Mkapa akasema hadharani, mimi sikuwatuma waangalie maswali ya katiba mpya. Unafahamu au ufahamu? ACP Amina Mahamba asema sifahamu. Pati namba 234 itaendelea kwenye posti inayofuata.